Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na kabla mpira haujaanza watu wengi walikuwa wanaipa nafasi Yanga, pengine mpaka sasa mambo yangekuwa mazuri. Pengine kwa upande wako naona labda shida imekuwa wapi?
Nafikiri ni mechi ambayo imekuwa na ugumu kwa walimu wa pande zote mbili katika eneo zima la approaching ya game, na hasa unaweza kuona Nabi ameingia na mfumo wa 4-2-3-1, wakati Marumo kuna muda walikuwa na shape ama muundo wa 3-5-2, na kuna muda Marumo akiwa hawana mpira wanabaki katika muundo wa 4-5-1, na ndio maana unaweza kuona ugumu katika maeneo kama hayo. Ndio Nabi ameweza kuisoma Marumo kumgundua ubora wao katika mipira ya kushtukiza hasa kupitia mawinga wa pembeni ambao wamekuwa na hatari mkubwa sana. Ndio maana alifanya assignment hiyo, na ndio maana hii Nabi ameingia na huo mfumo wa 4-2-3-1 kwamba ameweka watu wanne nyuma, lakini kuna viungo wakabaji wawili ambao ni Khalid Aucho na Yannick Bangala, lakini na watu watatu kule mbele ambaye ni Moloko, Kisinda na Aziz Ki, na katika mtu wa mbele akianza Fiston Mayele. Ndio maana unaweza kuona kuna muda amezingatia kwamba ni mechi ambayo iko nyumbani, ni lazima ashambulie, lakini muda huo huo apate muda mzuri wa kujilinda, na ndio maana unaweza kuona kwa Yanga na Marumo mpaka sasa hivi katika takwimu za kipindi cha kwanza Yanga ameonekana na hatari mkubwa sana, amefanya mashambulizi 9, on target 4, lakini hajapata goli, tofauti na Marumo ambao takwimu ya kipindi cha kwanza wamefanya mashambulizi mawili na on target moja. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo mwalimu Nabi ameenda na muundo mzuri kwamba anashambulia, lakini muda huo ana tahadhari ya kujilinda, ndio maana kaanza na hao viungo wakabaji wawili.
Kuna wakati niliona walikuwa wanatumia sana nafasi kwa maana nje ya boksi wakipiga mashuti sana. Unadhani labda mpango huu wa Nabi wa wachezaji wake kushambulia kwa maana ya kupiga mashuti nje ya boksi, kutokutaka kuingia sana ndani ya boksi umefeli?
Ni kutokana na jinsi ambavyo mwalimu wa Marumo ameingia navyo. Ukiangalia Marumo shape inabadilika pindi wanapokuwa hawana mpira. Wakiwa hawana mpira wanabaki na mtu mmoja kule mbele, either Ranga Chivaviro, na wanakuwa watu wengi katikati ya uwanja. Ndio maana unaweza kuona kuna wanabaki na ile shape ya 4-5-1, na ni kitu ambacho kinawafanya sasa kwa upande wa Yanga ama kwa upande wa Fiston Mayele ajikute yuko peke yake na option ambayo anakuwa nayo ni ya kupiga kuelekea mbele. Ndio maana kitu ambacho kimemfanya wale mabeki wa Marumo waligundua ubora wa Mayele, hawampi nafasi, na ndio maana muda mwingi wanamgusa akiwa nje ya box, na ndio maana akawa anapiga, lakini utamsifia kipa kwa ubora ambao amekuwa nao wa kuweza kuzuia mashambulizi ambayo amefanya on target nne ambazo zote hazikuwa goli.
Sawa sawa, lakini na ni zamu sasa ya kumsikia Michael naye pengine labda umpasie hapo ili na yeye atuambie kwa upande wake kwa kipindi cha kwanza. Michael, inaonekana mpaka sasa hivi bado Yanga mambo hayajawa mazuri kwa upande wao. Ni tunasema ni ubora wa kocha wa Marumo kuwasoma au shida ni nini?
Kwanza kilichofanya Marumo kuwa hivi ni aina ya hiyo, ndio aina ya wachezaji ambao Marumo mara nyingi wamekuwa akicheza. Kwenye mechi nyingi ambazo Marumo anacheza ameonekana kuwa compact zaidi ndani ya uwanja, na kitu ambacho nakiona ni kwamba Marumo ana uwezo wa kuziba sana space. Mara nyingi ana uwezo wa kukimbia hata kwenye maeneo ambayo hata utegemei kama atafika. Kwa hiyo inapokuja option kwamba unataka kupiga pasi, wao wanakuwa kwenye njia ambayo anaweza akaizuia hiyo nafasi ambayo inatengenezwa. Kwa hiyo ni mpango ambao Marumo always wamekuwa nao wakiwa wanatumia hata kwenye mechi zingine za nyuma ambazo wamekuwa wakicheza. Sasa ukiangalia kwa upande wa Nabi alichokifanya ni kwamba katika uchaguzi wake wa kikosi, nafikiri option ambayo alikuwa ameichagua ni kwamba atakuwa na watu wawili kwenye maeneo ya pembeni ambao watakuwa na uwezo wa kukimbia na kutoa faida mapana ya uwanja, kwa maana uwepo wa Tuisila Kisinda pamoja na Jezi Moloko. Isivyo bahati ni kwamba upande mmoja tu ndio ambao umeonekana kuwa active, kwa maana upande ambao Moloko alikuwa anaucheza hasa kwenye dakika za awali, upande ambao Kisinda alikuwa anacheza ulikuwa haupo active, na unaangalia kuna wakati ambao alikuwa anaupata mpira Fiston Mayele eneo la katikati ya uwanja, option ambayo inabakia ni kupeleka mpira wide, then yeye asogee eneo la mbele ili aweze kupata mpira, issue ambayo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna wakati ambao option za Mayele zilikuwa zinaisha kwa sababu hapakuwa na hiyo faida ambayo alikuwa anaipata kwenye eneo la pembeni mwa uwanja. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kimewakumba. Lakini kingine nafikiri kwa upande wa Marumo, wao wanacheza mechi kwenye approach ya ugenini. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu pia ambacho kimefanya Yanga kutokuwa na wakati mzuri na hata kuwa na wakati mbaya pia kwenye
Na shukrani sana Michael Yera, na moja kwa moja kwa sasa nirudishe matangazo haya kwa Omar Katanga.
Naam, shukrani sana Mvula Hassan.
Zinatolewa hapa, lakini hatuwezi kwenda kumzomea Marumo Gallants kama hatushangilii. Tunapasha hapa, tunauliza maswali na tunaendelea kugawa jezi na tiketi. Jezi na tiketi. Sajei, Sajei, njoo hapo uniamshie wananchi. Panda hapo, kanyaga hiyo.
Changamkeni, changamkeni. Wananchi, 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 wananchi. Ukimwona Kolo mtie singi, GSM atalipa. Chebao mtie singi, injinia atalipa. Ukimwona Kolo mtie singi, GSM atalipa. Twende tena nyi wananchi, wananchi. Ukiona zizi kazi ya benchi usipagawe mtego. Ukiona zizi kazi ya benchi usipagawe mtego. Haya, twende tena, changamkeni, changamkeni, changamkeni hapo. Changamkeni, changamkeni, changamkeni hapo. Changamkeni, changamkeni, changamkeni hapo. Changamkeni, changamkeni. Kwanza nianze beki, nianze kipa. Nianze mido, nianze winga. Nianze beki, nianze kipa. Eti nianze mido, nianze winga. Eti Bakari Nondo ze kapteni kwa Mwamnyeto. Bakari Nondo ze kapteni kwa Mwamnyeto. Wananchi.
Yao
Ngoja moja, ngoja moja.
kama mpinzani yuko sana kwenye kulinda mashambulizi kwa haraka na uwezo wa
E bwana, hapa kuna jezi mbili hapa, nitoe kwanza. Sirushi, nauliza maswali,
jinsi ambao wamekuwa nao ndani ya uwanja,
ila maswali mepesi kama natupa.
wao watumia approach hiyo hiyo ya kushambulia sababu Mamelodi alikuwa anaenda mpira alikuwa kichwa chake
Nani nataka nimuulize swali la kwanza? Mwanangu hapo mwenye t-shirt nyeusi.
kupatikana
Baada ya mechi ya leo, mechi ya marudiano, tunacheza nchi gani?
kushambulia na
Kwa Madiba hapo bondeni, South Africa.
kujua nafasi ya
Wananchi,
Mayele
jamaa nusra ingie mtaloni.
lakini
Swali la pili, nani nimuulize?
na hii approach inaonekana wameanza kuitumia zaidi kwenye mechi na kwenye hatua ya makundi.
Hili gumu lakini sijui lishaulizwa hili. Kwenye timu yetu kwenye mashindano ya ligi na CAF kuna mchezaji anavaa jezi mbili tofauti.
Kutana na wapinzani wagumu, Marumo walikuwa wameamua kukaa na kufunga basi position sio nzuri sana. Kwa hiyo ni kwamba makipa wako wanne watano na subiri kwenye counter pressure kutoka kwenye game yao wakiiba mpira
Lishaulizwa ile? Basi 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 basi. Twende tena hapo. Ili hapa jepesi tu, nani nimuulize? Mama hapo, mama hapo, twende.
tunasema soka pale soka, na nadhani hata Nabi katika hilo, kwa sababu umesikia anazungumza jinsi ambavyo wanatakiwa kushambulia kwa utulivu, lakini pia kwa uangalifu zaidi, kwa sababu unaweza kuambia pia mpinzani anakupiga
Kabla ya kuingia nusu fainali, Yanga tulimtoa mpinzani gani? Basi basi.
Faisal Salum ndo aliondoka pale.
na nadhani ni Marumo ambao wanaweza pia kucheza kwenye eneo la kushambuliaji, Marumo ambao
Basi ngojeni, basi ngojeni, nabadilisha.
tazama mchezo wao wa mwisho wamepumzisha wachezaji wao
Hadi hilo mnakosa. Twende hapo mdogo wangu.
yao.
Rivers United.
Huyo fullback ambaye ameondoka
Makofi kwa dogo.